Tumerudi. Masai, fungua dimba, tuambie mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mila na desturi zinaathiri vipi lishe bora kwa watoto pamoja na Kirutubisho ndio.
Virutubisho. Ehe, mpangilio wa lishe na virutubisho ni muhimu sana kwa malezi na makuzi ya mtoto, si ndio jamani?
Ndio.
Hata hivyo, inaonyesha kwamba asilimia kubwa za jamii zetu ama hazijui ama hazijali mpangilio wa lishe sahihi kwa watoto. Ndio maana leo hii tumeamua kuja hapa Arusha na kujiuliza swali. Ni swali gani ambalo tumeamua kujiuliza?
Mila na desturi vinaathiri vipi lishe bora kwa watoto?
Labda tuanze na mama hapa. Habari yako mama?
Nzuri.
Hebu niambie, ulivyokuwa mdogo ulikuwa unakula chakula gani?
Mimi kama mimi ni Mchaga.
Ah, shimboni.
Sasa mimi wakati nilikuwa mchanga tulizoea kupikiwa ndizi, inachemshwa ndizi, inasongwa, wanatia maziwa, maziwa yenyewe sio ya mtindi, maziwa fresh. Anapekecha yale maziwa, anayapekecha kabisa, inakuwa kama vile mtori ule. Sasa ndio chakula cha mtoto hicho.
Ulikuwa unakula katika umri gani?
Tuseme kwenye miezi 6, 7.
Sisi tulikuwa tunapewa chakula moja kinaitwa gideri.
Kideri ni chakula cha aina gani?
Hicho kideri ni chakula ambacho hakina tofauti na chakula alichosema mama, kwamba unachukua ndizi zile laini, aidha ndizi Uganda au ndizi ng'ombe, unachemsha, hauweki chochote zaidi ya maji, alafu baadaye unakuja kupekecha kwa kama kusonga kwanza, unakisonga, alafu baadaye unakuja kuchanganya na maziwa fresh. Kwa hiyo ile maziwa fresh ukishachanganya yanakuwa kama uji.
Kama kawaida yetu sisi Minibuzz hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Mila na desturi zinavyoathiri lishe ya watoto wadogo ni kwamba kuna tatizo kubwa. Kwanza katika nchi hii kuna makabila mengi sana, na katika hayo makabila kila kabila lina mila na desturi zake. Mila na desturi ambazo zinazuia kutoa lishe bora kwa watoto. Baadhi ya mila hizo au desturi hizo ni zile, kwa mfano, mzazi ambaye anafanikiwa kuzaa watoto wawili, ambaye mmoja ni wa kike mwingine ni wa kiume. Utakuta katika mgawanyo, hata wakati wa kunyonyesha, ule mtoto wa kiume atapewa kipaumbele zaidi kuliko ule mtoto wa kike. Hili limekuwa ni tatizo ambalo ni sugu na linajitokeza mara kwa mara kwa baadhi ya kina mama wengi. Vile vile sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha hapa ni wageni. Unakuta nyumba labda inakuwa na watu wengi ambao ni tofauti, wanafika kwa wakati mmoja. Mtoto yule anaangalia ni mazingira ambayo hakuyazoea, kwa hiyo inamfikishia mtoto analia na vile vile anaweza kukataa kula. Na matokeo yake sasa kwa yote haya ni kwamba mtoto yule kukataa kula, na endapo mzazi hataweza kutambua hili, mtoto yule atajikuta anakuwa na lishe pungufu na matokeo yake kuweza kuathiri afya ya mtoto na kukosa hivyo virutubishi. Kuna baadhi ambao walikuwa wanasema zamani kwamba mama ambaye ni mjamzito akila mayai kwamba mtoto atazaliwa pasipokuwa na nywele, lakini hizo ni mila na desturi za kizamani ambazo zimepitwa na wakati. Tatizo jingine ambalo mpaka sasa hivi limekuwa ni tatizo sugu hata kwa sisi wataalam ni suala la kusema yule mtoto ambaye ametimiza miezi 6 hawapaswi kupewa nyama. Mfano wanasema kwamba ni nyama ni ngumu, ni chakula ambacho mtoto hawezi kupewa. Nyama inaweza akapewa mtoto ambaye ametimiza miezi 6 pale anapoanzishiwa vyakula vya kawaida. Nyama ile inaweza ikachukuliwa ikakaushwa vizuri, ikapondwa pondwa, ikachanganywa na vyakula vingine, mfano viazi, maziwa na vitu vingine, keroti, ambavyo mtoto huyu akapata lishe nzuri tu na kumfanya mtoto akaendelea kuwa na afya nzuri na akakua vizuri. Tunaelewa fika kabisa kwamba kuna athari ambazo zinaweza zikamtokea mtoto huyu asipopewa chakula bora. Mfano, mtoto anaweza akapata utapia mlo, mtoto huyu anaweza akapata udumavu wa akili na mwili. Mara nyingi sasa hivi tunalalamika kwamba tunazalisha taifa ambalo la watoto ambao hawaelewi wala hawafundishiki. Hii yote ni kwa sababu ya kutokupata chakula ambacho ni sahihi katika kipindi tokea mtoto akiwa tumboni mpaka anapozaliwa. Kwa hiyo sisi tunasisitiza ni kwamba mtoto anapaswa apewe chakula ambacho ni sahihi chenye virutubishi.
Tumeona Zamandani kuhusu mila na desturi zinavyoathiri lishe na virutubisho kwa watoto. Kaka hapo, kwa kuangalia Zamandani, kitu gani ambacho umejifunza?
Nimejifunza kuwa lishe bora ni muhimu kwa mtoto, na hasa vyakula vya Vya asili.
Utakuta mtoto anaanzishiwa chakula mapema, utakuta labda miezi 3 4 anapewa mlenda na kiporo.
Ni sawa.
Kwa hiyo hata ule uji watoto wadogo hawapewi.
Miezi mingapi?
Miezi 3 au 4.
Miezi 3 4.
Tumeshusha watu na mada inaendelea. Mara nyingi mila na desturi hufuatwa sehemu za vijijini, na utafiti zinaonyesha kwamba watoto wanaoishi vijijini ndio wanaoathirika sana na ugonjwa huu wa utapiamlo. Sasa je, mila na desturi inachangia vipi?
Navyodai kuwa watoto wa vijijini wanaathirika sana kwa utapiamlo. Mimi naweza kusema ni uzembe wa wale wazazi, kwa sababu kama mboga hizi za kuchemsha kule ndo ziko nyingi, na kule awali vyakula vilivyokaangwa kama huku.
Kwa upande wangu mimi nafikiria ni utaratibu, yaani mpango mzima wa chakula, mgawanyo wa chakula. Yaani kwa mfano labda mtoto labda anakunywa uji na miogo au bokoboko, anapewa mpaka chakula mpaka kinapitiliza kiasi cha chakula anachotakiwa apewe mtoto. Sababu ukienda kijijini kwa asilimia kubwa utakuta chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo utakuta muda wote mtoto ana uji.
Kwa hiyo wewe unafikiria kwamba wanafuatilia mpangilio wa lishe bora?
Hawafuatilii, lakini kama wangekuwa wanafuatilia, kwa sababu kule kijijini ndio kuna vyakula ambavyo ni vyakula ambavyo vya asili vizuri, lakini sema mpangilio wao sio mzuri wa chakula.
Kwa nini wazazi hatuna tabia ya kupangilia lishe bora kwa watoto?
Yaani kupewa elimu ya kumpa mtoto wako lishe, sio mpaka labda Masai aje labda anaambia bwana natakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, hapana. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa upange ratiba yako.
Kama kule kwetu utakuta kuku wako wengi, mayai yapo ya kutosha, lakini mzazi anaona kuliko ampe mtoto vyakula bora, anaamua kuuza yale mayai au wale kuku au maziwa ili apate pesa za kumsaidia kwenye matumizi madogo madogo.
Je, tuko tayari kuachana na mila na desturi ambazo zinaathiri au zinahatarisha nani katika afya ya watoto na lishe bora kwenye mpangilio wa lishe?
Ndiyo, tuko tayari kwa sababu hata mimi zile ambazo niliziona sikuzifurahia, lakini kwa sasa hivi mimi ni mama mwenye watoto, watoto wangu sijawalea kama nilivyolelewa, nawapa vile vyakula bora ambavyo vinatakiwa.
Sitakubaliana na elimu duni ya zamani, niko na elimu ya sasa. Nafuata ratiba ya mama anazoniletea kwa huduma ya mtoto wangu, kama vile uji na lishe zake zote kama mchele, karanga, zote tunachanganya kwa pamoja, zinasagwa, mtoto anapata uji pamoja na mafuta.
Zaidi ya yote kusema kwamba swala hilo tuache kwa lishe duni, sio kwa watoto tu, lakini pia ni na pia kwa mama, kwa sababu mama ndio chanzo cha afya cha mtoto. Bila mama kuwa na afya, hamna kitu kwa mtoto. Utaweza kumpa kila kitu, lakini bado afya yake ikawa sio strong, kwa sababu hakuna kitu kinashinda maziwa ya mama, kwa sababu maziwa ya mama yana vile virutubisho colostrum. Sasa mama kwanza apate ile lishe bora. Mama akipata lishe bora, kwa sababu ananyonyesha, hata mtoto ikitokea kwamba amekula vyakula vya ziada ambavyo wakati mwingine vinakuwa havina virutubisho au vina virutubisho kidogo, lakini atakaponyonya inafidia.
Sasa nini kifanyike ili watoto wapate mpangilio mzuri wa lishe na virutubisho? Kaka kule, unaona kitu gani kifanyike?
Yaani kwa upande wangu naona labda itolewe elimu kwa wazazi. Itolewe elimu kwa wazazi vijijini kule, itolewe elimu hii kwa ajili ya kuboresha huduma bora kwa watoto, chakula bora. Kwa sababu lazima mzazi apate elimu. Kuna wazazi wengine hawana elimu.
Sisi kama sisi tulivyolelewa, tusikubali na sisi kulea watoto wetu kama tulivyolelewa. Tuchukue elimu kama hii tunayoletewa, tujifunze. Kama hapa tumeshajifunza moja, mbili.
Kwa hiyo umejifunza hapa?
Ndio.
Katika hilo kwa kweli ni elimu kwanza. Nadhani wakati mwanamke yuko na mimba akaweza kupewa hiyo elimu kliniki. Kwa upande wa kliniki wana kazi kubwa sana kuelimisha wanawake.
Kwa kweli kama mimi naomba elimu itembee vijiji vyote na kata zote na wilaya zote, watu waelimike.
Mmesikia watu wa Arusha wameongea na wamesema kwamba elimu ni muhimu sana, na wote hapa wamesema elimu hasa hususan huko vijijini. Afadhali hata hapa mjini kidogo elimu imetembea, lakini huko vijijini watu wengi hawajui elimu. Watoto wanalishwa Mlenda na ugali tena mtoto wa miezi 3, 4, jamani.
Mlenda. Unakuta mtoto akitembea miguu inaenda haraka haraka hivi kwa sababu mwili inakuwa na mlenda mlenda.
Kiboro.
Anajua kutembea haraka.
Masai, mbona uongo?
Sasa mlenda sitateleza.
Labda Masai pia inabidi utueleze. Kuna watu ambao wanataka kujua tumefikia wapi Arusha.
We, hiyo ndo ilikuwa kwenye akili. Tunafikia, unajua juzi kwa muka jana sijalala.
Kwa nini?
Nilikuwa natumia ile simu yao ile kuwatwangia wote, ndugu jamaa na rafiki nyumbani. Inagoma kutoka nje, kumbe inafika pale ndani.
Na
Lakini pale hali ya hewa mzuri, dirisha kubwa kuanzia huku mpaka kule.
chakula.
Ni hapa nafuka pasi ndefu mchana siku.
Lakini wewe ile tabia yako ya kuchezea lift hujaacha.
Nibonyeza pale ina simu ndani kikwamo. Nikapiga picha na simu yangu pale ikasimika. Kumbe haitakiwi hivyo.
Huyu bwana huyu.
Nielimika leo pale kwenye ile hoteli. Akwilini. Alafu iko karibu na stendi. Ngarai ukitazama pale chini unaona stendi huyo hapo.
Muona ndio raha yake, iko karibu na stendi. Kwa hiyo mtu ukishuka katika basi la kutoka Dar kuja hapo unaingia pale.
Unaingia
Nzuri.
tena ina ghorofa nyumba inabebana bebana hivi mpaka juu.
Acha ushamba bwana. Basi sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.